Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'azim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wa innaka laminal mursalin. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Kumcha Allah ni kufata maelekezo yake na kuacha aliyokataza na kutekeleza aliyoamrisha. Ametuamrisha Allah katika Qur'ani tukufu Aya 104 mpaka 109 kwa kusema: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, wawepo miongoni mwenu kundi la watu litakalokuwa linalingania katika kheri. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na kundi hili lisimamie kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wa ulaika humul muflihun, watu watakaoishi hivyo hawa ndio watakaofanikiwa. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wala nyinyi waumini msiwe kama wale waliofarikiana na wakahitilafiana. Min ba'di ma jaahumul bayyinatu, wamefanya kosa la kufarakana na kuhitilafiana baada ya kujiwa na kitabu chenye muongozo na mtume aliyewaongoza. Wa ulaika lahum adhabun azim, watu kwenye dini wakahitilafiana na wakafarakana, hawa watapata adhabu kubwa. Waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, aya hizi ni muongozo wa Mola wetu mlezi aliyetuumba, zinatuelekeza katika maisha yetu ya kijamii. Lazima tuwe na nidhamu ya usimamiaji wa mambo ya kijamii. Haiwezi kuwa ipo jamii ya wanadamu ikawa haina uongozi. Hawa waliotajwa hapa kwenye aya hii ni viongozi watakaosimamia majukumu ya jamii pana ya watu wanaowaongoza kwa maslahi ya jamii hiyo. Kwa hiyo lazima wawepo katika jamii pana ya watu wachache watakaokuwa na sifa na uwezo wa kuwaongoza wenzao. Kipaumbele chao katika kuongoza kwao, wawe wanawaita watu kwenye kheri, na kheri hapo ni dini ya Allah. Kila mtu huzaliwa na akishakuwa huona ana akili, na mwingine kasoma akajihisi ana elimu. Wakaachiwa watu watumie rai za akili zao na elimu zao, wanaleta vitu ambavyo havifanani. Na kwa sababu watu huwa wana nguvu kwenye maisha wanayoishi, kila mmoja akiwa na rai yake atatumia nguvu alizonazo kulinda msimamo wake. Kama kila mwenye uwezo wa kulinda misimamo yake wataachiwa wawe huru kufanya watakavyo, tutatofautiana kwenye lile la msingi la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hichi ndicho kitakachozaa mifarakano na hitilafu kwenye jamii. Lakini kama kutakuwa kuna watu tulioridhika nao tukawapa ridhaa yetu ya kutuongoza, kipaumbele chao ikawa ni kulingania dini, yaduuna ila alkhairi, wanalingania dini ambayo ni kheri kutoka kwa Allah. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna anil munkar, wakawa wanaamrishana mema. Maarufu huwa ni yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yakifanywa kaahidi anawalipa thawabu wafanyaji, atawapeleka peponi. Hayo ndo maarufu. Wayanhauna anil munkar, na wawe wanasimamia kukatazana mabaya. Munkar huwa ni jambo au mambo ambayo Allah hayataki, kayakataza, na kaahidi mwenye kuyafanya atamwandikia dhambi na atamuadhibu siku ya mwisho. Kwa hiyo kama kuna viongozi watatumia nguvu yao kwa maslahi ya jamii yao, walinganie dini ambayo ndiyo mwenendo sahihi wa maisha, waamrishe mema yale ambayo Allah anayataka, na wakataze mabaya, wayadhibiti yale ambayo Allah hayataki. Hawa Allah amesema wa ulaika humul muflihun, hawa ndio watakaofanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yetu ndugu zangu hayaji kwenye maendeleo ya kimaada, kwamba tuna uwezo mzuri wa kifedha, tunaimarisha miji kwa majengo ya kisasa, tunakuza akaunti zetu kwa akiba tunazoweka kila siku kwenye biashara zetu. Hayo siyo maendeleo yanayohitajika mbele ya Allah. Maendeleo ni mtu kukaa katika istikama, akawa na maisha mazuri, akawa na husnul khuluqi, ambayo haya ni mambo yenye thamani kwenye dini.
Hizi ndo tunu muhimu za kushughulikiwa. Kwa hiyo kwenye jamii zetu, kwenye miji yetu, lazima tuwe tunawapa vipaumbele wale ambao tutawapa ridhaa ya kutuongoza. Kipaumbele chao kiwe ni dini, kipaumbele chao kiwe ni yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipaumbele chao iwe ni kuyadhibiti yasiyotakiwa, ili dini yetu iwe na umoja, iwe na mshikamano, iwe na amani na utulivu, kwa kudhibiti yale ambayo ni makosa na kuyahamasisha yale ambayo ni kheri kama yalivyoitwa maarufu. Tukiwekeza katika upande huo, ndugu zangu Waislamu, sisi tutakuwa ni katika watu waliofanikiwa kwa mujibu wa aya hiyo ya Allah. Halafu aya iliyofuata Allah akatuonya. Hii ni amri, katuamrisha tushughulikie hayo. Halafu kuna onyo limefuata, katuonya na suala la kutofautiana, kufarakana, kuhasimiana. Akasema, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, nyinyi waumini wafuasi wa Muhammad, musiwe kama wale watu waliopewa vitabu kabla yenu ambao walikuja kukhitilafiana na wakafarakana. Tafarraqu wakhtalafu, wamefarakana wakapatikana madhehebu mbalimbali, mitazamo mbalimbali. Kwa sababu ya utofauti wa mitazamo wakawa wanatengeneza maisha ya uadui, kwamba cha hawa hakikubaliki na hawa na cha hawa huku hakiridhiwi na hawa. Panapatikana uadui, maisha yanakuwa ni vurugu tupu. Tena tofauti zenyewe na mifarakano yenyewe inatendeka katika jamii min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kwamba muongozo kutoka kwa Mola wao umeshawajia. Kama sisi Qur'ani tunayo, mtume tunamuelewa aliyetumwa ambaye ndo mwalimu wa hiyo Qur'ani, sera ya muongozo wake mtume wetu tunaifahamu, lakini tunaacha maisha mazima ya dini, halafu tunatoka nje kuchukua vitu vingine tofauti na dini, vinatufanya tuwe tofauti, tuwe tuna maisha ya kuhasimiana. Na Allah amewaita watu ambao wamepewa dini wakaiacha dini na wakahitilafiana kwenye mambo nje ya dini, amesema wa ulaika lahum adhabun azim. Watu wenye dini wakahitilafiana na wakagombana, huwa hawahesabiki kuwa ni watu wa dini, wameiacha hiyo dini, ndo sababu wakahitilafiana. Kwa hiyo watu hawa watapata adhabu kubwa. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wa innaka laminal mursalin. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wama Allahu yuridu dhulman lilalamin. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd.
Ndugu zangu katika imani, mambo mengi tuliyoagizwa katika Qur'ani huwa hatuyapi uzito wake kwa sababu athari yake huwa haijitokezi mapema mbele ya macho yetu. Yote tuliyoahidiwa ya adhabu mabaya yenye kuchukiza, ile chuki ya Allah huwa haidhihiri machoni mwetu haraka tukajua leo Allah kakasirika. Na tukifanya ya taa yenye manufaa anayoyapenda, ridhaa yake pia imefichika, ni katika mambo ya ghaibu, haijitokezi haraka tukajua Mola wetu kafurahi, karidhika, ameturidhia. Kwa kule kutokuthibitisha mambo mengi ya akhera hayathibitishiki kwenye nafsi zetu kwa sasa, ndo maana tunakuwa tunayadharau na hatuyapi uzito wake. Lakini Allah hapa ametishia adhabu kwa watu ambao wamepewa dini, hawakuithamini dini, wakaishi maisha nje ya dini, halafu wakatengeneza mambo ya uharibifu badala ya kutengeneza. Akawaahidi watapata adhabu kubwa yenye kuuma, lakini watu mara nyingi husema mbona haijaja hiyo adhabu. Aya zilizofuata huku mbele Allah akasema adhabu za Allah hamtoziona hapa. Hapa hata kama utafanya uhalifu umri wako wote, bado utajisikia uko salama, hutohisi hata siku moja kuwa leo Mola wangu kanikasirikia. Na hata kama utafanya taa miaka yote ulioishi, hutohisi hata siku moja kwamba Mola wangu kaniridhia. Ila wachache ambao Allah amewaneemesha kawarehemu ndo huwa wanaona maajabu ya Allah kwa kupitia hadhi zao na wingi wa ibada zao. Wengi wetu tunaoishi nje ya maisha ya ibada tunaishi tu kama viumbe hai wa kawaida. Hatuna muamala mzuri wa kufanya tukawa na mahusiano mema baina yetu na Muumba wetu. Kwa hiyo alipoonya kwamba watakaofarakana na wakahitilafiana hao ni wenye kupata adhabu inayouma, akawaambia adhabu hiyo haiji hapa duniani. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, adhabu za Allah mtakuja kuziona siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, siku ambayo baada ya kufufuliwa watu wengine wataonekana nyuso zao nyeupe zinang'ara, watu wa kheri, Allahumma ja'alna minhum. Na siku hiyo hiyo watu watatoka makaburini, wengine nyuso zao nyeusi zinakiza. Hawa ndio walioharibu, waliofanya makosa, waliyadhu billahi min dhalik. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama siku ya Kiyama watu watakaokuja kuonekanwa nyuso zao ni nyeusi, malaika watawatambua kwa alama zao makosa walioyafanya duniani. Watawaambia kwenye mahshari, akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao duniani mlihubiriwa imani mukaikubali, halafu mkaikana. Yani mmeletewa dini mkakubali kuwa ni watu wa dini, halafu mkaishi nje ya maisha ya dini. Alama yetu itakuwa, Allah tuhifadhi tusiwe katika hao. Tukitoka makaburini nyuso zetu zitakuwa ni nyeusi zenye kiza, sio weusi huu wa rangi ya Kiafrika. Hata awe mtu ni Mchina awe Mrusi, mweupe kama joya, siku hiyo anafufuka mweusi. Kwa hiyo malaika wanamuuliza watu wa aina yenu nyinyi, akafartum baada imanikum, nyinyi ndio mliokufuru duniani baada ya imani yenu. Mlikiri imani halafu hamkuitendea haki. Kama ni hivyo na ndivyo ilivyo, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi leo onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Nyinyi makazi yenu ni motoni, mnapelekwa motoni. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na siku ya kufufuliwa wale watu watakaoonekanwa ni nyeupe nyuso zao, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, hawa watakuwa katika rehma za Allah, ni watu wema wa peponi. Allahumma ja'alna minhum, na watakaa peponi milele. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqi, hizi ni aya za Allah tunakusomea ewe Muhammad kwa haki, au tunakusomea ewe mu'min kwa haki.
Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, wala Allah hakusudii kuwadhulumu viumbe wake. Atakapompeleka kiumbe wake kwenye adhabu, haina maana ya kwamba kamdhulumu, kamchukia, kamuonea. Alishatuleta duniani na maelekezo ya vipi tuishi katuletea mapema hapa duniani. Kule kudharau kwetu ndiyo kosa litakalopelekea tukaadhibiwe. Kwa hiyo adhabu tutakuwa tumeitafuta wenyewe. Na wale ambao walijituma kukubaliana na maagizo, walichoagizwa wakatekeleza, walichokatazwa wakajizuia, waliishi maisha ya ibada. Kwa hiyo kule kuwa kwao na nyuso nyeupe na kwenda kwenye radhi na rehema za Allah ni kwa sababu ya wema walioufanya kwa mikono yao duniani. Tunaishi duniani kama watahiniwa, tumechanganyika hapa wazuri na wabaya. Wabaya wanafanya maovu yao na wazuri wanafanya mema yao. Kwa hapa hatujuani, lakini siku hiyo ya Kiyama Allah ndo atakayekwenda kutupambanua, yule aliyekuwa mwema akae upande wake na aliyekuwa kathibiti katika uovu akae upande wake. Hiyo ndo siku tuliyotahadharishwa nayo, lakini tahadhari tunatakiwa tuichukue hapa mapema kabla hatujaondoka. Hakuna mahala pengine baada ya kufa tutaambiwa basi ombeni msamaha, leteni toba, fanyeni ibada. Mambo yote hayo hapa tulipo sasa hivi ndo mahala pa kuyafanya. Kwa hiyo tukiambiwa shikamaneni, ni agizo linalotakiwa litekelezwe hapa, sio baada ya kuondoka hapa. Acheni maovu ni agizo linalotakiwa litekelezwe hapa, sio baada ya kuondoka hapa. Tendeni mema ni agizo ambalo linatakiwa litekelezwe hapa duniani na sio baada ya kuondoka duniani. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa ati nufusana taqwaha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.